Nafikiri nimejibu hilo. Yaani ukishaanza kutafuta mbuzi wa kafara hauendi kokote. Yaani haiwezekani ukacheza misimu yote eti wewe usifungwe ama usicheze vibaya, haiwezekani. Yaani mimi sijui ni namna yangu mimi ninavyouona mchezo. Yaani ukishaniambia watafuta mbuzi wa kafara tayari it's wrong, kwa sababu sitarajii binadamu ambaye yuko perfect.
Kwa namna hii kama watafanikiwa kumuondoa Gamondi akimleta kocha mwingine, huoni kama watajitoa kwenye reli kwa sababu mashindano makubwa ya Champions League yanakuja, lakini bado hawajaachwa alama nyingi na mpinzani wake?
Sasa hiyo itakuwa uamuzi wao. Kwa bahati mbaya mimi siwezi kucomment uamuzi wao. Wakiamua kumuondoa siwezi kuwafundisha kazi. Ni wenyewe ndo kazi yao wameamua. Kwa hiyo wakiamua kumuondoa ni kazi yao, wakiamua kumbakiza ni kazi yao. Mimi nazungumza tu ninachokiona uwanjani. So far ninachokiona uwanjani naona bado Yanga wana wachezaji wazuri, wanaweza wakareact na wakarudi vizuri mchezoni. Wamezidiwa alama ngapi? Kama ni moja tu, sijui moja mbili. Sasa kwa nini yani unakuwa labda utasema hizi if labda mechi zote 10 kapoteza?
Coach, kwa namna Simba unavyoiona kwako, fomu yao unaizungumziaje? Lakini unaiona ile Simba ya kurudi kwenye ubora wao waliopoteza miaka 4?
Ya, wanacheza vizuri na kila siku mimi naona graph inazidi kupanda. Yaani ideas za kocha, mbinu zake, muundo anaopenda kuutumia, na ukiangalia kwa wale wachezaji wanaocheza ndani ukiacha magolikipa, nafikiri takriban wachezaji wote ameshawatumia tangu ametua Simba. Kwa hiyo nafikiri ile imani anayo kwa kila mchezaji, lakini pia ameshaona kwamba wachezaji pia wameshaanza kuelewa nini anachokihitaji. Na ndio maana kila ukiangalia mechi utaona kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka. Sio ile ambayo inaenda up down up down, unaona kabisa graph inapanda. Na nafikiri ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kuzidi ku work hard, work hard, yani kwa wachezaji, benchi la ufundi kuendelea kushindilia hapa hapa, unazidi kuongeza, unazidi kuongeza. Wachezaji hawatakiwi tena ku stand still kuona okay, nimeshaelewa kocha anachohitaji. Hapana, kuna self improvement. Wewe mwenyewe kama mchezaji individual inabidi uanze kuboresha. Ukiwa unaboresha wewe na mwingine akiboresha, mwingine akiboresha, unakuwa unamsaidia kocha zaidi na timu inazidi kuperform vizuri. Kwa so far mpaka sasa hivi Simba wanacheza vizuri.
Kocha, nafasi yetu kufuzu AFCON unaiona kwa ukubwa gani? Lakini pia unazungumziaje mchezo wetu wa Jumamosi tukiwa ugenini pale Kinshasa dhidi ya Ethiopia?
Kwa nafikiri sasa hivi hatima haipo tena mikononi kwetu, kwa sababu inabidi tuanze kuwaombea mabaya na wengine. Kwa kiasi fulani naweza nikasema pia 50-50, kwa sababu tunahitaji kushinda mechi zetu zote. Yaani kuna ile ambayo unaweza ukasema ile mechi ile hata nikipoteza sio mbaya. No, sasa hivi ni maximum 6 points katika mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo nafasi yetu ikoje? Ni kushinda tu basi, kwa sababu tukiangusha alama sehemu nyingine yoyote tuko matatizoni.
Inakuuma kuona Tanzania tukiwa away tunacheza vizuri na kupata matokeo mazuri kuliko tukiwa tunacheza kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
Ya, kwa hali ya kawaida unatamani upate matokeo mengi chanya ukiwa nyumbani. Basi huko nyumbani ni sehemu yako kujidai, unatamani iwe hivyo. Alafu unatamani ukienda ugenini unakuwa mgumu kufungika, unakusanya alama moja ikitokea umefungwa ya ama kuvuna alama tatu, lakini nyumbani unatamani ndo uvune maximum points. Imagine nyumbani unavuna alama 9, unakuwa katika sehemu nzuri sana. Yani katika mechi tatu za ugenini unaweza ukaichagua hata moja au mbili ya kuruka na mtu moja ushinde, moja sare, ama moja sare au mbili sare ukafungwa moja, vyovyote vya kama ukishinda zote manake bonus. Lakini unatamani kwa hali ya kawaida, sio tu Tanzania, nafikiri timu yoyote, taifa lolote, unatamani ukiwa nyumbani ndio iwe sehemu yako ya kuifanya iwe ngumu kwa mpinzani.
Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka?
Mimi neno langu linabaki lile lile miaka na miaka mpaka Mungu atakapochukua pumzi yangu, tuupende mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unajua thamani yake. Ukishaupenda mchezo wa mpira wa miguu kuna vitu vingi sana vitapungua.
Shukrani coach.
Asante sana.
Pia unahitaji imani ya wachezaji wako ili kwenda kukupambania pale uwanjani. Mifumo ile ma structure, sijui 4 2 3 1 sijui yale hayachezi, utawapangia tu wachezaji wale, lakini unahitaji ile desire yao, effort yao, ili zile mbinu zako ziende kufanya kazi pale uwanjani. Sasa ukishaingia nao migogoro hawa, hata huo ufundi wako unakuwa hauonekani tena, mbinu zako zinakuwa hazionekani tena, unakuwa ushapoteza ile power. Sasa kama mwalimu amepoteza hiyo power, ngumu sana management yoyote kumvumilia. Ni bora mwalimu awe amemess up kiufundi, amepoteza labda kimbinu, unajua kwamba huyu kimbinu leo amepoteza, kiufundi leo amepoteza, lakini ipo siku naye atashinda kimbinu, kiufundi, kwa ajili bado ana imani ya wachezaji, wachezaji watampambania. Lakini kama wachezaji wamepoteza imani na wewe, Hizo mbinu zako na ufundi wako hakuna siku ambazo zitafanya kazi. Kwa ajili ili zifanye kazi unahitaji imani yao. Kwa hiyo Yanga kama wamehisi wanahitaji kumfukuza Gamondi kwa ajili labda amepoteza hiyo power kwa wachezaji wake na viongozi, mimi siwezi kuwa na doubt yoyote kama labda kuna migogoro ameshaanza kuingia nayo. Lakini kama itakuwa kiufundi labda ama kimbinu anamfukuza kwamba hatoshi, sidhani kama inaweza ikawa sababu. Then hapa katikati Yanga haya matokeo mabaya ambayo ameyapitia kwenye mechi mbili, siamini kwamba ameyapitia kwa ajili hawana kocha ambaye ni mzuri kimbinu ama kiufundi. Wameyapatia kwa ajili ya wachezaji wao wengi hawaperform kwenye ngazi ambayo inahitajika, na bahati mbaya zaidi ulikuwa ukiwaambia kipindi cha nyuma kidogo walikuwa hawakuelewi kwa ajili club imeshinda mechi zote. Alafu anakuambia hatujashinda mechi kibahati mbaya, mechi zote tumekeep clean sheet, pia hatujaruhusu goli. Wewe unasemaje hatuperform kwenye ngazi inayohitajika? Lakini usajili wa Dube tulijua utaenda kuimprove eneo la ushambuliaji la Yanga. Dube bado hajaperform kwenye ngazi hiyo. Inahitajika nguvu ya haraka ya kumfanya Dube aperform kwenye ngazi ambayo imezoeleka. Aziz haperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Sijui yao, unaona ameanza msimu slow sana. Boka speed na power yake ambayo ameanza nayo msimu, mechi bora ambazo alicheza na wale CBE kwenye ligi bado hatujaona hiyo speed yake na power ikiwanufaisha Yanga. Aucho of course hapa katikati amerudisha performance yake, lakini naye hakuanza ligi vizuri sana. Pacome mechi tatu hizi ameperform vizuri, lakini kwa hiyo kuna wachezaji wengi, yani ukianza kutaja kila eneo unakuta huyu haperform vizuri, huyu haperform vizuri, huyu haperform. Sasa ikishakuwa hivyo automatically performance ya timu ina slow down. Ili performance iwe kubwa inabidi kila mchezaji aperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingi sana hapa ambavyo vinafanya Yanga wasiwe kwenye level ambayo inahitajika, lakini kwangu mimi kusema ile exactly kwamba ni hichi kwangu inakuwa ngumu. Kwa hiyo nabaki tu ile nadharia, labda hivi labda hivi. Wao viongozi wa Yanga nafikiri wanajua zaidi.
Kumtaka Mokwena.
Mokwena kocha mzuri, kijana bado, experience, anaujua mpira wa Afrika, ameshakuja nchini hapa mara kadhaa, anajua jinsi ya kuhandle club kubwa kama hizi. Wydad nafikiri ni level ya juu sana kwenye mpira wa Kiafrika. Mamelodi pia licha kwamba sio wakongwe, lakini unaona jinsi ambavyo wanavyofanya sajili zao. Kwa hiyo ni timu ambayo ina pressure pia. Japokuwa of course ni kocha mzuri kama ilivyokuwa Benchikha, Simba alichukua ule ni kocha mzuri na alishafanya makubwa Afrika. Kwa hiyo of course ni kocha mzuri, kama anampata Mokwena kocha mzuri.
Yanga wana hii kufungiwa, kufunguliwa, kufungiwa na FIFA, wachezaji wanadai nini, zimekuwa ni story ambazo zinawaandama sana. Sasa hivi wamepiga tena bani dhidi ya Okra Magic, lakini pia bado Hafiz Konkoni miongoni mwa watu ambao wanawadai Yanga. Una nini la kuambia Yanga kuhusiana na hizi taarifa zao za kufungiwa, lakini unaiona athari kubwa mbeleni ya Yanga kuja kupata bani ambayo inaweza kuwatesa kama ilivyomkuta Chelsea, ilivyomkuta Real Madrid?
Mi sina lolote la kuambia kwa ajili mi sijui hayo masuala ya financial, sijui FIFA jinsi ambavyo wanafanya kazi na club zikiwa kama hivi. Mara nyingi tu wanasikia zinafungiwa kusajili, wakilipa wanafunguliwa, wanaendelea na usajili wao. Licha kwamba kama club haitengenezi image nzuri kuonekana kwamba nyinyi kila siku mnafungiwa na nini, kidogo inaharibu image ya club yenu. Lakini kwa Yanga au viongozi wa Yanga ndio watakuwa wanajua namna ya kudeal na haya mambo yao. Mimi kitu pekee cha kuwashauri ni kwamba ukiwaangalia hizi sajili ambazo zimewaletea tabu hazikuwa sajili za wachezaji wabaya. Mfano Okra sio mchezaji mbaya, Konkoni sio mchezaji mbaya, lakini walienda kuwasajili wakati kocha waliokuwa naye alikuwa hawahitaji hao wachezaji. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni vyema wakienda kufanya usajili za hizo wachezaji wazingatie pia matakwa ya kocha wao. Huwezi kupatia 100% kwenye usajili. Yaani unaweza kwenda kumsajili mchezaji fulani mzuri kwako akaja asifanye vizuri, hiyo ni kawaida kabisa. Lakini usikosee kwa ku miss profile mahitaji ya coach uliokuwa naye. Kwa mfano kama saizi unaona Gamondi huyu na nani, kama Gamondi ataendelea kubaki mbeleni inaweza kaa kikawaka yeye na nani huyu Baleke, kama wamempa mkataba wa muda mrefu. Baadhi ya interview nani coach anavyomzungumzia Baleke Namna ambavyo namuona Baleke, imani ya Gamondi kwa Baleke inaonekana kuwa ni ndogo. Kwa hiyo na ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo imani ikishakuwa ndogo, kocha akishasema kwamba huyu mchezaji siwezi.